Nakwambiaje kwa sababu ukifanya kuna vitu.
Uniambie nini wewe Shafii? Nimekataza mara ngapi kwenye nyumba yangu kuleta wahuni? Usi mhuni unamwona kabisa mlevi.
Ah, mzee mimi sio mlevi bwana.
Na kupiga ni kama sasa hivi.
Faza, mimi hebu huyu ni rafiki yangu hapa. Dana uuni wote. Mbona familia kabisa Faza?
Unaona uko sawa huyu?
Au midevu nakutisha hii.
Nasema hivi, wewe nakupa notice, la sivyo tafuta mke uoe ndo ukae hapa kwenye nyumba yangu, sitaki wahuni.
Baba mwenye nyumba watu asije kunitembelea Faza usi kweli.
Wahuni wamezidi.
Oh, Atinta, vipi mimi niacha ndani kinyume vipi?
Ah, familia yangu. Shek. Ah, tulikuwa tunachukua nani hapo mazaga mara moja.
Inakuwaje mshua?
Atinta.
Kinta Shafii.
Oi.
Hapa nimepigiwa simu ndani yule muuni nilomkaba.
Eh. Eh.
Nimemchukulia mazaga yake, wale jamaa wanasema wanakuja. Nisikilizeni sasa, mimi hapa nitakuja kuwapanga.
Ndio.
Inabidi wanangu hapa
Tuondoke.
Tuondoke.
tuondoke kama vipi?
Da. Bwana mimi nilikuwa na Faza hapa alikuwa analalamika issue ya wahuni na nini, nikamwambia mbona mimi hapa wahuni hamna nyumbani na vitu kaa hivi.
Muuni nani anasimuelewa?
Mbona hamna muuni hapa? Hapa pana wahuni hapa. Mbona mtu safi kabisa mstaarabu mwenyewe kavaa jisketi lake, anakunywa pombe na sigara nini safi kajichora chora.
Ah, kwa sababu mimi hao wanangu yani hapa hamna.
Hakuna. Hamna shida, kaeni.
Kweli.
Kaeni.
Ah, tuendelee tu basi tukawapanga.
Kama vipi?
Baridi na unaenda na sisi.
Twende tu ni. Twende.
Vipi?
Twende.
Nagwa huyu baba mwenye nyumba.
Tulia basi.
Huyu baba mwenye nyumba yangu.
Mliko kazini ujue. Mliko kazini ujue.
Baba mwenye nyumba yangu.